Ni moja kati ya magonjwa yenye kuua ambayo walimwengu hawajafahamu kamwe. Utumi husika na afya ulichukua mipango katika eneo zote nchini mutafanyika baraza za chanjo ya ndui kwa bure.
Ah, oye!
Oyé, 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 oyé.
Ebola, COVID-19, ugonjwa gani inapaswa kuheshimu wengine?
Oyé,
Nimezungumza nawe. Kati ya Ebola na COVID-19, ugonjwa gani inapaswa heshimu ingine?
Mama Kapenge, umekuja kushonesha libaya yako. Tazama, libaya yako ni tayari. Mimi na wewe tumemalizana.
Nini? Umemaliza kushona tu leo? Hapana, haiwezekani. Wakati mtu ameshonesha nguo yake, inapaswa kupita hata siku chache kwa mshonaji. Baadaye mimi mteja nimeanza kuja kudai, na ni hapo ugomvi umetokea. Kisha basi wewe ni nani ili ubadilishe kanuni hii? Kunirudishia libaya yangu siku moja ambao nimekuletea kwa mshono.
Usijali, nimeona unakuja na uchokozi, ila kwa siku ya leo utanipata. Unipatie 2000 francs tuliosikilizana kuhusu malipo.
Nini? 2000 francs? Wataanza kuoa wanawake ku $500 na wewe umenikatia bei kiasi ya 2000 francs kwa kazi ya siku moja peke. Nimefanya mzaa, lakini nakusi Oyé uangazie ujuzi wangu. Natamani kufahamu kati ya Ebola na COVID-19 ugonjwa gani inapaswa kuheshimu wengine? Kubali ya kwamba nimekumaliza werevu. Hiyo ni hesabu Oyé wangu.
Ah, tazama baba Mbala. Umefika kwa wakati bora. Mimi nimefaulu kunako mtihani ya kukata na kushona. Njoo kwa kujibu kwa swali ya hesabu ya mama Kapenge.
Kunako hesabu ya mama Kapenge, tangu lini Kapenge?
Ah, baba Mbala, usiweke akili nyingi zaidi. Tazama, kivuruga akili kama vile ndui ya Ebola. Mumetuelezea aina ya watu ambao hawawezi kuchanjwa, lakini kuhusu chanjo ya COVID-19 mumetuambia ya kama watu wote wanapashwa kuchanjwa. Hata wewe peke Papa Mbala.
Kama vile ndui yoyote, nimerudilia tena, wameepuka kutoa ndui kwa wale wote wenye kuonesha vinyume fulani. Kwa mfano, kila mtu ambaye anaye na homa juu ya 38,5 degrés Celsius anapasha kusukuma nyuma mpaka wakati homa itashuka.
Ndui yote inajibu kwa mwenendo iliyo sawa kwa ndui zingine zote. Mwisho wa mabishano, mama Kapenge, nangojea ulipe inayohusu libaya iliyoshonewa.
Baba Mbala na majibu kwa yote. Anilipia na mie basi.
Nendeni, nendeni Kapenge, kama vile anakuwaka kila mara. Huu ni ujumbe kutoka ABcommunication. Kwa kuifata ama kutelecharger vipindi vingine, fungua www.abcommunication.info.